10. Ndugu yangu, hata jirani wa sita atasikia kwamba nimekuja, umenisaidia 10,000. We ni upendo huo. Upendo inatakiwa umpende mwenzako kama unavyojipenda wewe. Unaona ya kabisa wewe unapendeza, sema na mwenzangu nataka apendeze kama mimi, awe kama mimi, avuke viwango kama mimi, awe kusema mimi tena mimi nitamka jamani. Afu hapa na mimi napenda niwaambukize wengi wawe makatibu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani napenda, sio kwamba sio natania, ninapenda. Bwana Yesu asifiwe. Wote tukiwa makatibu, alafu hata mchungaji hayupo, katibu hayupo, atakasimama yoyote aidani hapa atazungumza kama katibu, atakaribisha wageni kama katibu. Nani atagundua kwamba katibu hayupo? Watajua katibu huyupo, hata kama amesafiri watajua yupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi tuwe ni watu tunaoambukizana, tunaambukizana, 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 tunaambukizana. Tuwe ni watu wa kuambukizana, wapendwa. Tujiamini, usiwe na mashakashaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa na mashakashaka unakuwa kama vile hujiamini amini kwamba hivi hapo nikisema watanielewa. Hey, wewe ndugu yangu, unayesema sio wewe, anayesema ni mwingine tu. Wewe umesimama tu ni kopo. Bwana Yesu asifiwe. Ninaposema umesimama ni kopo, sikutanii, inakuwa kweli. Mimi nasema hivi, ninapoanza kuhubiri sikuanzia kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Sikuanzia kanisani wala kwenye mkutano wa kanisa. Nilianzia kwa mtu mpagani aliyekufa, nikaambiwa uende ukahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Sijawahi simama hata kwamba wanashika jamaiki, sijawahi. Lakini siku hiyo walivyoniambia tu utasimama, jamani, hata msiba sikusalimia, hata wapendwa nilikuwa nawaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hata wapendwa, yani siku hiyo tena ule msiba ulikusanya wachungaji wa FCC wote wa kanda ya milimani mpaka wa Uyole walikusanyika. Alafu naangalia kushika Biblia nilikuwa naogopa, usizani utani. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji anasema Biblia iko wapi? Nasema iko nyumbani. Akaniambia kachukue. Nikaenda kuchukua. Kushika bado mimi mwenyewe naogopa. Nikampa mwenzangu, shika Biblia hiyo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Akanifuata, Biblia iko wapi? Nikasema Biblia nimempa yule pale. Akasema nakwambia shika Biblia. Nikasema mchungaji, mikono inatetemeka, nishikie huyu hapa, mbona ni mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Fikiri umeambiwa uhubiri msibani afu hujawahi. Kanisani kwenyewe hata kusimama tu mbele za watu hujawahi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninaposema Yesu anafanya, anafanya. Lakini mimi Yesu alishuka ye mwenyewe, alisema mwenyewe. Yote niliyokuwa nasema mimi sijawahi kumbuka hata moja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilikuwa na tena wachungaji walikaa, walikuwa karibu 10, wote wamebanza kama kule. Alafu wote wamekukazia macho. Alafu wewe ndio unawaamini, alafu wao wamekuamini wewe. Jifikiri mwenyewe, mimi nakuamini wewe kwamba ni mhubiri mkubwa sana. Mimi nakuamini wewe kwamba unaweza kufanya jambo kubwa sana. Usijidharau unavyojiona. Jiamini kwamba mimi ni mtu mkubwa ninayeweza kufanya jambo kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Tokea hapo nilijifunza. Mimi nilijuaga wanaohubiri wanahubiri yanakuwa ya kwao tu mdomoni. Tena nilihubiri bila maiki, ila sauti ilikuwa kama na maiki. Bwana Yesu asifiwe. Sikutanii mpaka waliweka nyimbo za kuitia kwenye simu, alafu sijahubiri na maiki, nilihubiri kwa sauti ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia hapo mume wangu ndiye anasumbua hatari. Hey. Alafu wanaomfahamu mpaka sasa, mmoja mpaka pale Uyola akasema, we mama, sijui unaombaga maombi gani mpaka maiko ametulia. Hatujawahi elewa kwamba maombi uliyoomba ni maombi ya ajabu gani. Bwana Yesu asifiwe. Hata ninaposema pale wengine wakasema, hey, mtu aliyemsimamisha mume wake anavyosumbua hivyo na ndani hawajakaa sawa, watasema kinini? Yesu mwenyewe alisema, ndugu yangu, hata mimi siamini kwamba alisemeje ndani yangu. Hata wewe utakaposimama hapa utasema, wote tutashangaa nani amempa maneno haya. Wale wote ambao wamekaa kwenye wokovu, usiangalie kwamba fulani amekaa miaka mingi. Kukaa miaka mingi sio suluhisho, kukaa muda mwingi kwenye wokovu sio suluhisho. Sisi Mbona ameokoka juzi? Ni Yesu ameshuka, ametii mbele za Mungu. Amesema mimi ninashuka, Yesu mwenyewe aseme. Mimi ninanyamaza, Yesu mwenyewe anene. Mimi ninatulia, Yesu mwenyewe azungumze na watu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima wakushangae. Lazima wakushangae. Waseme huyu ni nani kwanza? Bwana Yesu asifiwe. Waseme huyu ni nani? Wanapokushangaa na wewe washangae. Usinyamaze hivi hivi bila kuwashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nasema toka hapo nilianza kumwamini Mungu mpaka milele. Na ndio maana hata nilivyohamia Tunduma, nilikuwa na kanisa nilikuwa naenda, wananituma Sumbawanga, niko ngangari. Wanasema Sumbawanga kuna mawe yanaongea, nikasema hilo jiwe wanipeleke na mimi nikakalie niongee kama niangalie kama linaongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na yule mtumishi alipokuwa anakaa ni kama ni karibu na huko huko. Nikasema nataka niongoze jiwe mnalosema ukikalia linasema umenikalia. Yule mtumishi alivyonipeleka nikasema liko wapi? Akasema hili hapa, nikakaa. Jamani halikuongea. Nikasema mbona walisema linaongea? Lakini mbona mimi nimekaa halijaongea? Bwana Yesu asifiwe sana. Ila nilikaa nilitaka nisikilize kweli linaongea. Na yeye akasema kweli wanasema linaongea. Sasa mimi nilitaka nisikilize linaongea au haliongei. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio kwamba ni pale nilitaka nimdhihirishe Yesu. Likiongea niliulize, wewe unayeongea ni nani? Kitu lazima kiulize, si ndio? Useme wewe unayesema sema hapa ni nani? Mbona sikutambui? Lakini na lenye liligundua we. Nikasema huyu nikimuuliza ataanza kuniuliza maswali, nitashindwa la kujibu. Na ndio maana likanyamaza, likasema hata ukinikalia sisemi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna maadui wanaokufuatilia wakutaja wewe ni jiwe ambalo halisemi, ni jiwe ambalo tunasema jiwe kula pembeni. Maana Yesu si ni jiwe la pembeni. Ujue kwamba watasema huyu jamaa tumeshindwa naye. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiona mtu ameanza kusema ni mchawi, jua kwamba amekupima. Amekupima. Akikupima hawezi akasema ni mchawi hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi. Lazima amekuja, amekuangalia kwanza, amekupima, akasema huyu lazima hayuko sawa. Hapo alikuwa anakuja kukujaribu, si ndio? Sasa amejaribu jiwe, amekuta jiwe limenyamaza, halisemi lolote. Bwana Yesu asifiwe. Amekuta jiwe halineni, limenyamaza, limetulia tu, anasema ile jiwe hili nilitaka niliulize ulize maswali, lakini limenyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye anaanza kusema huyu ni mchawi. Nikasema ila mimi uchawi Tunduma ndio nimepata. Bwana Yesu asifiwe. Ninachoongea si utani, Tunduma nimepata uchawi. Na ni wengi tena majirani. Alafu kiangalia wote wamenihama, ila wananiambia, wanaoniambia mchawi wamehama, ila wananiambia mimi mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Nikitazama nikishuhudia mwingine juzi tu hapa. Mume wangu ameumwa ndani. Amezidiwa nusu kufa. Alafu hata baba alishangaa sikumpigia simu. Nilipiga mwenyewe maombi ndani. Nikapiga maombi, nikapiga maombi, nikapiga maombi, nikasema hakuna mauti hapa. Hapo haemi wala hafanyi nini. Nikasema hapa mauti hamna. Bwana Yesu asifiwe. Tunaamka asubuhi tunakuta ardhi ya kwangu pale pale nyumbani imedidimia, imeshuka chini. Upande wa kwa jirani huko chini. Majirani wote wakaanza kushangaa. Hivi ardhi hii imedidimia hadi shuke chini? Nikasema mimi mwenyewe nashangaa, sielewi. Hapo mai kamera ndani, nataka niende nichukue bajaji ndio nimpeleke hospitalini. Bwana Yesu asifiwe. Najua ningekimbilia hospitali angekufa. Jirani hakai pale. Siku hiyo nikakutana naye. Akasema nimekuja kuuza mahindi. Nikasema hamna shida. Akasema nunua mahindi. Nikasema hamna. Mimi mahindi ndani ninayo. Bwana Yesu asifiwe. Tulivyoongea tu na yeye, moyoni nikasema hawakai hapa. Amekuja leo tu. Amekuja kufanya nini? Mungu utajua mwenyewe. Niliposema utajua mwenyewe, ardhi ile ikakatika hivi sha, ikaenda ikagonga nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana libarikiwe. Na ikachola. Baba Mungu akasema, mbona ufa huu unafikiri nimepita wanalosema sigiri nini linapita chini. Tetemeko likajenga ufa huku na huku, lakini lilimega nyumba huku kasha. Bwana Yesu asifiwe. Mimi yeye pale hayupo. Nikasema hamna shida. Nikatoa udongo, nikaupandisha pandisha. Urudi kwangu. Wapangaji wake wasije wakashindwa kupita. Wapendwa, matusi mimi nimetoka sipo. Hey, hey. Huyu mama mchawi sana. Hapa kina Michael wamelala ndani anaumwa. Nimemwacha ndani, nimeenda niko Kilimanjaro. Huyu mama mchawi sana huyu. Ameamua shike ardhi aibomoe, aisukume, asukumie nyumba yangu. Hadi nyumba yangu imejenga ufa. Tukana matusi, tukana matusi. Akasema naenda kwa mwenyekiti kushtaki. Mimi nikarudi, kuna jirani akaniambia we ameenda kushitaki. Nikasema kama ameenda kunishitaki amefanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema anapoenda kunishitaki anasemaje? Anasema eti hujaenda kumuomba msamaha. Nikawauliza nimuombe msamaha nimkute wapi? Kwanza mimi nilishika ardhi. Inashindikana sikushika ardhi, si ndio? Ila ardhi yenyewe ilishuka. Sasa mimi nilikuwepo. Mimi mwenyewe sikuwepo. Wengine wakasema alikuwa ni yeye. Lazima alitaka kumuoa mume wako. Nikasema kama alikuwa ni yeye ndiye ataelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliposema yawezekana ndiyo uchawi wangu, kwa sababu ninapofika Tunduma alinikaribisha. Alinikaribisha kwa upendo na uzuri kabisa. Sasa mimi nikaona mle ndani nimekaa maruweruwe. Nilivyoanza kuomba, kupiga magoti, kupiga maombi, usiku saa 9 akaamuka kwanza akaondoka, akaja dirishani kwangu anasikiliza. Alafu asubuhi akaropoka mwenyewe. Akasema wewe ndugu, umepiga maombi leo, nilikuja kunitaka nikusaidie, nimekuja nashindwa kwamba nigonge mlango, nimeogopa. Nikasema wewe sio wewe uliyekuja, kuna kitu ulikuwa umevileta hapa, ulivyoona vinakusumbua na ndio maana umeamka na usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Ehe, ameshitaki. Sikuenda ofisini. Nikasema siendi kupigana naye kelele. Michael, si umepata nafuu? Nenda. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda. Akamwambia Bwana, pale uliposema pamebomoka, tutanunua sementi tutajenga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa juzi tena amekuja. Ananiambia, nimesikia unatafuta uwanja wa kumnunulia mtoto. Nikamwambia ndio, natafuta uwanja. Nataka nimnunulie mtoto. Akasema kuna uwanja nauza, ila tusiende na wewe, tuende na mume wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nikamwambia hivi, uwanja natakiwa tuende kukagua mimi na yeye. Tukubaliane wote wawili kwamba uwanja tunachukua au hatuchukui. Basi akasema kwa nini? Nikasema ila saa hizi Michael anataka safiri. Subiri akirudi tutaenda wote. Hajaja tena kunifuatilia kwamba ninunue uwanja kwake. Bwana Yesu asifiwe. Nikajua huyu kuna mitego ambayo alitaka tege, na ndio maana mimi hataki. We, kwa mwanamke mwenzio si ndio unasema twende? Mimi si ni mwanamke mwenzako? Ndio twende tuangalie. Maana tena mume wangu alimwambia kabisa huyu mama anataka mnunulie mtoto wake. Si angesema twende? Anamwambia tuende na Michael. Michael ndiye anayejua. Si mimi ndio niliyesema nataka kununua uwanja. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu kuingia ndani, jamani alinisalimia mara tatu. Baba Mungu alianza kucheka. Akasema mbona amekusalimia tena na kusalimia tena na kusalimia. Nikasema alivyokuwa ameingia mara ya kwanza aliingia tofauti. Kwa hiyo saa hizi ndiye anakumbuka kwamba hey, kumbe singesalimia wakati amesalimia. Akili imerudi. Ndio maana ananisalimia mara tatu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Maadui zako watakusalimia mara 4 kwa siku. Maadui zako watakusalimia mara nyingi wewe bila kujua kwamba kwa nini amesema shikamo, tena anasema shikamo. Amesema za saizi, tena anasema za saizi. Anasahau ya kwamba ameshakusalimia kwa sababu alikuwa ni adui yako. Bwana wabariki. Karibu mama. Akisema anatenda, anatenda. Akisema anafanya, anafanya. Hajawahi.
Feli, hajawahi feli. Akisema anafanya, anafanya kweli. Ninamwamini katika maisha yangu, na ndio maana toka nilivyookoka nikasema Yesu fanya kwangu, nikasema Yesu tenda kwangu, na ndio maana mpaka leo anatenda, na mpaka leo niko mzima. Mimi mwenyewe kwa akili zangu sikutegemea ya kwamba ninaweza nikawa mzima, ya kwamba ninaweza nikafika mwaka huu. Yawezekana Yesu akasema, alivyosimama juu yangu akasema sikuachi, siwezi nikakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akisema hakuachi, na ni kweli hakuachi. Akisema ninakupenda, hajawahi mpenda kwa unafiki. Yeye anapenda upendo wa dhati. Akisema nakaa ndani yako na wewe kaa ndani yangu, ukikubali tu lazima kae ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninampenda kwa sababu hata nisiposema lolote, Yesu mwenyewe anasema. Nisiponena lolote, Yesu mwenyewe ananena. Nisipotamka lolote, Yesu mwenyewe anasema. Anasema huyu ni wa kwangu, ananiwakilisha hata kutembea tu ambako mimi sijategemea kwamba nitapita sehemu fulani. Yesu anawakilisha, anapita. Yesu anafanya, ninapita. Yesu anazungumza na watu ambao hawakufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu akiamua kukuheshimisha, anakuheshimisha. Akisema leo ninakutoa sehemu, ninakupeleka sehemu, anakutoa sehemu, anakupeleka sehemu, anakutoa huku, anakuvusha ng'ambo nyingine. Ukitaka uvuke salama, sema Yesu, niko hapa, nahitaji univushe. Mimi siwezi kuvuka peke yangu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaye Yesu anayetuvusha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mimi nasema Yesu ananivusha kwa sababu nimemuona na nimemshuhudia, nimetembea naye, nimelala naye, nimeamka naye. Kila wakati naamini ya kwamba huyu jamaa tuko wote, hajaniacha kwa sababu na mimi sijamuacha na yeye hawezi akaniacha. Lazima tuwe pamoja, lazima nitembee na yeye. Unapotembea na yeye ukimwamini, ndio maana nimesema hata kama hujanena lolote, isimradi umemwamini, yeye mwenyewe anasema tu, yeye mwenyewe anakutangazia taarifa zako, yeye mwenyewe anatangaza matendo yako, yeye mwenyewe anatangaza popote unapopita, lazima upite na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Leo tunasema tunauona wokovu wetu, tunataka tumuone Yesu wetu, tunataka tuone wokovu tulioupokea, ya kwamba ndani yetu unafanya kazi gani, ya kwamba ndani yetu unatenda kazi gani, ya kwamba tunamwaminije Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu aliye ndani yetu ndiye tunataka tumuone jioni hii, na wewe umuone Yesu. Tunataka tumtazame jinsi alivyo. Ninaomba tutaenda kusoma kitabu chetu cha Kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tutoke sehemu twende sehemu. Yaani kilivyoandikwa Kutoka, na maana yake unatoka. Huwezi ukabaki pale pale, lazima utoke. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 13 hadi wa 14. Uliyepata unaweza ukanisomea. Kutoka 14 mstari wa 13 na wa 14. Amen.
Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakavyowafanyia leo, kwa maana hawa Misri mliowaona leo hamtawaona tena. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema leo tunauona wokovu wetu. Nimesema leo tunauona wokovu tulioupokea. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hawa ni watu ambao ni wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wako utumwani kule Misri, wakati wanatoka kule Misri, Shetani alianza kuwatishia njiani. Farao alianza kuwatishia. Wenyewe walipotazama wakaona kabisa, mbona majeshi tuliyoyakimbia mbona yanatufuata kwa nguvu sana kule nyuma. Ina maana Musa amekuja ili watuue huku. Hawakujua wokovu walioupokea, hawakujua kwamba Musa ana nia gani nao, hawakujua kwamba Mungu anataka wavushe sehemu gani. Bwana Yesu asifiwe, jina la Bwana libarikiwe. Nikisoma hapa naangalia kabisa nakuta Musa akawaambia msiogope, hao wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena milele yote. Nyinyi nyamazeni tu, nyamaza, Bwana yeye ndiye atatupigania. Bwana Yesu asifiwe, jina la Bwana libarikiwe. Ndipo wana wa Israeli wakawa wanasikiliza, wanasema tuone, tusikilize huyu Musa, maneno anayotuambia ni ya kweli au sio ya kweli, anatuambia ya uhakika au sio ya uhakika. Huku wakiwa wamekaa wanamwangalia Musa, huyu Musa kweli anataka tufe au kweli hawa watu ndio watakao kufa? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana akasema nyamazeni kimya, nyamaza kimya. Wao wakawa na wasiwasi, hawakujua kwamba Musa ana agano na Mungu juu ya watu wale, ana agano na Mungu. Na ndio maana akasema hao mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Hao maadui mnaowaona leo hamtawaona tena milele na milele. Yeye Mungu atafanya jambo, yeye Mungu atatenda jambo. Hao maadui hamtawaona tena, mtakuta wamekimbia wao kwa wao, mtakuta wamegongana wao kwa wao, wamekufa kwa sababu mna Yesu. Wewe nyamaza, Yesu akupigania mwenyewe. Usianze kupigana na wewe, usianze kupambana na wewe, usiseme na mimi najua kupambana. Hapana, wewe hujui kupambana. Hapana, wewe hujui kupigana. Yupo anayekupigania, yupo ambaye anaweza kupigania. Na ndio maana aliwaambia wanyamaza kimya. Waliponyamaza, ndugu, Bwana Yesu asifiwe. Walipofanya nini? Waliponyamaza wakasema ngoja tumwangalie yeye mwenye Musa anatupeleka wapi? Anataka watu uwe au anatufanya nini? Mungu alichofanya, Mungu alichotenda, akasema Musa, ukiendelea kusoma kule mbele, akasema Musa, umeshika nini? Musa akasema nimeshika fimbo. Akasema hujabeba fimbo, umebeba mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ile fimbo ilikuwa ni mamlaka, kwa sababu ile fimbo ilikuwa ni agano na Mungu, kwa sababu ile fimbo lilikuwa ni jambo ambalo anaongea nalo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana akamwambia we Musa, hebu piga hayo maji. Alipopiga maji, ndugu yangu, wana wa Israeli wakavuka wakawa na ng'ambo nyingine. Ukiendelea kusoma unasoma wakaimba na wimbo mpya. Ina maana wimbo ulitokea pale pale ya kwamba Mungu wetu ni mshindi kila wakati. Mungu wetu anajua kutushindia. Mungu wetu anajua kutupigania. Hata wewe ukivuka ukiwa ng'ambo nyingine, lazima utaimba wimbo mpya, lazima utaimba wimbo mpya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima tuimbe wimbo mpya kwa sababu tunavuka ng'ambo nyingine. Unajua ukiwa ng'ambo nyingine unamuona wa ng'ambo, unaona kabisa yule yuko bado. Mimi nimeshafanikiwa, Yesu ameshanifanikisha. Kwa sababu amenifanikisha, lazima nitembee na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Walinyamaza kimya. Musa akawa anaongea na Mungu wake. Musa anasema, Mungu, hawa watu wananung'unika, nifanye nini? Hawa watu mbona wanalalamika? Mungu alikuwa pamoja na Musa. Wana wa Israeli wanapovuka, na ndio maana anasema hamtawaona tena milele, na sisi maadui hatutawaona tena milele. Wale wanaofuatilia maisha yetu hatutawaona tena milele. Wale wanaotutafuta usiku na mchana hatutawaona tena milele. Wale wanaotutafuta kila dakika hatutawaona tena milele. Yesu atakuwa pamoja na sisi. Yesu atatupigania wakati wote. Yesu anasema wewe nyamaza, niachie mimi ndiye nitakayecheza huo mchezo. Siwezi nikasema utacheza wewe. Wewe kucheza hauwezi. Mimi nasema mwenyewe kucheza siwezi. Hata wakiniwekea mpira kufunga goli siwezi. Lakini Yesu akiingia anakuambia ndugu yangu, atacheza, atafunga na goli. Atacheza goli litafungika. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Unapocheza mpira Wacheza mpira wanaelewa, hata wanapoangalia kule kwenye mechi wanajua. Bwana Yesu asifiwe. Wanayemweka pale wa kufunga magoli wanamjua kwamba huyu atafunga goli, huyu tukimweka atatuingiza hasara, hatafunga goli lolote, atakuwa ni mpiga changa, mpiga changa, kufunga goli hawezi. Yupo atakayefunga goli, yupo atakayepiga goli, mpira utaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu kina mtu wake. Kwa hiyo sisi ni watu wa Yesu, lazima tujigambe, lazima tujiinue, tuseme tuko ng'ambo nyingine, tuseme sisi tunavuka hata pasipo kuvuka, tuseme sisi tunapita ambapo hapapitiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tunapita hata kwa waganga, tunamwambia mganga, leo tumekuja kwako, tunataka Yesu mpokee. Akisema chichi chichi chichi, tunasema chichi chichi haipo, tunataka Yesu aingie kwako. Bwana Yesu asifiwe. Maana siatatishana chichi chichi. Sema na mimi ninayo chichi chichi, lakini niliyoleta mimi ni chichi chichi nyingine tu, sio chichi chichi unayoijua wewe. Mimi nimeleta mambo mengine tofauti na ya kwako, ambayo unadanganya watu usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua wanadanganya watu, wanawaiba kisaikolojia. Bwana Yesu asifiwe. Wanawaiba akili. Mimi ninachosema ni wanawaiba akili. Yaani yeye mwenyewe haelewi hata kwamba suruali za dukani zinauzwa shilingi ngapi. Alafu anasema nawapa watu hela. Atazikuta wapi kama hajakuiba akili yako? Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi ni wa ng'ambo nyingine. Mimi si wako shetani. Mimi ni wa viwango vya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tumesoma kitabu cha Kutoka. Tuna maana yetu, tunataka tutoke kule tuliko kuwepo, kule tutoke tuende ng'ambo nyingine. Kule ng'ambo tuliko kuwa tuna, yaani kila muda tunacheza cheza pale pale. Saa hizi tuache kucheza pale pale, tupige hatua ya kusonga mbele, tupige hatua ya kwamba sisi lazima ni watu wa mbele tu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tusiendelee kucheza pale pale, tusiendelee kuruka pale pale, turuke turuke, wakute tuko ng'ambo nyingine, wakute Yesu wetu anafanya kazi, wakute Yesu yetu yuko mbele, tunamtangaza kwa ukweli na uhalisia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa tumeomba juzi maombi juzi na jana ya kwamba Mungu aturehemu, si ndio wapendwa? Atusamehe makosa yetu yote. Kwa hiyo kwa sababu tumesema atusamehe, ili Bwana ameshatusamehe. Kwa vile ametusamehe, basi tuvuke ng'ambo nyingine, tusibaki kwa pale pale nyuma tena, kwamba tuseme watatuita tena. Hapana, saa hizi tujisukume wenyewe, tuseme Yesu fanya mwenyewe. Sisi tumenyamaza, Yesu lazima tende. Sisi tunanyamaza, Yesu lazima afanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ninaposema Yesu anafanya, ukinyamaza Yesu anafanya. Ukifanya kwamba unajua Yesu aweza kafanya. Anasema si anajua, anajidai anaelewa, ngoja niwache azame. Bwana Yesu asifiwe. Nikitazama hata Petro wakati Yesu anapovuka ile anapita, unajua Petro alikuwa anajua Yesu aweze kapita juu ya maji. Alijua Yesu anatembea tu kwenye chombo cha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Alijua ni wa kutembea kwenye chombo chake kila muda. Hakujua kwamba yule ni Bwana miujiza. Yule ni mtu ambaye juu ya maji anatembea, chini ya maji anatembea, kila sehemu yeye anapenya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wakati Yesu akasema basi chukua, alivyochukua kile boti chake, Yesu akaanza kupita sasa juu ya maji, anatembea juu ya maji. Petro akaanza kuuliza, je, ni wewe Yesu? Unajua hakuamini. Bwana Yesu asifiwe. Wala hakuelewa kwamba ni Yesu anapita au vipi, maana mpaka akatamka kwamba wewe ni mzimu. Lakini kumbe alikuwa ni Yesu mwenyewe. Akasema, Petro, nataka nikuonyeshe kwamba mimi ni mtu ambaye ninapita popote, hapo ambapo siwezi kupita popote, mimi napenya, napita. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nisema nikitazama Petro alivyomuuliza akasema, basi na mimi niruhusu nije. Ujue kwamba alikuwa haamini. Akasema basi kama wewe ni Yesu, niruhusu na mimi nije. Yesu akasema njoo. Unajua kupita juu ya maji ilikuwa raha. Alipita labda Ukianza kuangalia kwamba sijui alikuwa anakanyageje, sijui alikuwa anajiona na yeye hana miguu, sijui alikuwa anajiona kama nini. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu alifanikiwa kupita angalau juu ya maji, lakini adui akaona ya kwamba huyu na yeye atajiona ya kwamba na yeye ana miujiza, akamletea hofu, akasema wewe hapo tazama, usitegemee utavuka kama yule. Yule ni mtu wa ajabu sana, ila wewe sasa unazama. Yeye akakuta kweli anazama, akaanza kusema Yesu niokoe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sisi natakiwa akisema njoo, sema nakuja, navuka na wewe, siwezi nikabaki hata unyayo mmoja. Utakapokuwa unakanyaga na mimi nakanyaga, utakapokuwa unapita na mimi napita, kwa sababu umeniita njoo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunataka tuone wokovu wa Bwana kwenye maisha yetu, tumuone Yesu anavyofanya kwenye akili zetu, tumuone Yesu anavyotenda. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka uone wokovu wa Bwana, mwamini Yesu atafanya. Yeye, wewe nyamaza, nyamaza tu. Wanapokutukana nyamaza, wakikusema vibaya nyamaza, usirudishie. Bwana Yesu asifiwe. Ukirudishia utakuwa na wewe kama wale wale. Ukinyamaza utachukua hekima ya Yesu, utachukua kila kitu cha Yesu. Yesu atasema hili ndilo ninalolitaka, lenye heshima kama hili, lenye hekima hili, linalojua kunyamaza, linalojua kunitafakari mimi, linalonijua mimi, lazima nilipigania mimi. Yeye hawezi kupigana na adui zetu. Hakuna mtu anayeweza kupigana na maadui, hakuna kabisa. Anayeweza kupigana na watesi, hakuna kabisa. Lakini Yesu anawaona. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninaposema Yesu anaona, wewe umelala, hakuna unachokiona. Unajua kila saa kwamba umekufa, ila Mungu ana huruma, anatulaza. Mtu mwenye fedha anasahau hata kwamba ana hela, anasahau kwamba benki nimeweka shilingi ngapi, anasahau kwamba dukani ninalo au sina, kwa sababu amepigwa usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Angeamua kwamba uishie huko huko, kwani ungekumbuka chochote? Ungeelewa kwamba duniani kinachoendelea ni nini? Ungeelewa kwamba duniani nilikuwa na duka. Unasema kote huko sikuwepo, maana umelala huko fofofo, lakini kwa huruma zake amekulaza, anakuamsha tena, anasema amka, kumekucha, leo ni siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukilazwa tunaamushwa, tukilazwa tunaamushwa. Angeamua kwamba lala, ungelala, hakuna kile ambacho kingepinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu wetu ni mkuu. Nimesema Yesu anaheshimisha, hajawahi kwamba akudharau. Bwana Yesu asifiwe. Ninaposema Yesu anaheshimisha, mimi nakumbuka ninaposhinda, lazima wewe unamjua yule mama ni mkubwa kwangu, si ndio? Alafu ni mzee kidogo, ukiangalia yeye na urefu yupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye yuko vizuri. Mpaka juzi aliongea mwenyewe akasema, mimi nashangaa sana, yaani nawaona kabisa kwangu ni wadogo, lakini wewe wanakusalimia shikamo, mimi wananisalimia za saa hizi shemeji. Najiulizaga sana, anasema kwa nini wewe, afu wewe nikiangalia wewe ni mdogo kwangu. Mimi nilivyomjibu, Bwana Yesu asifiwe, nikasema nafikiri mjibu kiundani sana, mtu ambaye yuko kwa hivi na hivi hataelewa. Bwana Yesu asifiwe. Moyoni nikasema kuna kitu wanachokisalimia, sio wananisalimia mimi, kuna mtu ambaye wanamsalimia. Wewe unategemea kuwa na wananisalimia mimi, kumbe sio mimi. Bwana Yesu asifiwe. Akaitikia mwingine tu akasema labda ni wa kiume wanaona. Sikuitikia haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema hapa kutumia hekima. Akaitikia mwenzangu pale akasema unaweza kukuta kwako kuna kitu wanakiona, huyu wanaona kama amezeeka zeeka kidogo, wewe wanaona ni nani. Akasema hapana, sio wa kiume tu, maana hata unawaonaga ni wamama kabisa, wanasema shikamo, alafu mimi wanasema dada za saizi. Hey. Nikasema hajajua, sio mimi ninayesalimiwa, ninayeonekana. Yupo ambaye yuko ndani ndiye aliyeweka heshima. Naonekana nimezeeka, kumbe sijazeeka. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anaonekana bado ni kijana, wakati huo ni mzee, na ndio maana wanaweka shikamo kwangu, kwake sasa hivi. Alafu ukiangalia kweli tunashinda sehemu moja, mlango huu hapa na huu hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu akikaa ndani yako lazima akuheshimishe tu, lazima akuweke uwe mbele zaidi, usilingane na wengine ambao hawamjui vizuri Yesu. Wewe utakuwa wa tofauti kwa sababu Yesu amekaa ndani yako, anatenda kazi. Na ndio maana unaweza wakakusalimia shikamoo na wakubwa kwako, waitikia marahaba. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitikia marahaba, mwanangu, hujambo. Alafu muda mwingine anaangalia kama kweli ni mkubwa kwangu, hata nikitazama naona kweli ni mkubwa kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mpaka kuna siku hata Ipota alishangaa. Akasema, we mama, mbona huyo ni mkubwa? Nikasema, we, mimi ni mkubwa kwake, sio yeye mkubwa kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. We hawanisalimii mimi. Hata wewe hawatakusalimia wewe. Yupo wanayemsalimia aliyekaa ndani yako. Yupo ambaye wanasema shikamo, na sisi na mimi huyo ninamwita shikamo, na wenyewe ndio wanayosema shikamo, ila wao kwa akili zao wanajua wananisalimia mimi, kumbe wanamsalimia shikamo juu huko. Bwana Yesu asifiwe. Shikamo naelewa ni kusema niko chini ya miguu yako. Yaani unasema shikamo, niko chini ya miguu yako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sio kwamba nakutania. Nikiangalia hata Wakongo huko, mimi niliwahi wauliza, kwa nini mnasema jambo jambo sana? Wakasema ni kusema yani ni shikamo, shikamo sana. Sasa nikasema hivi, mbona unakuta muda mwingine mwingine ni mdogo? Yaani wakasema wao, wakasema sisi tukisema shikamo ni kwamba ndugu, samahani, wewe ni mkubwa kwangu, mimi niko chini ya miguu yako. Mimi ninasema Yesu aliye ndani yangu ni mkubwa zaidi, na ndio maana anafanya mambo ambayo mwanadamu mwingine hawezi kujua, mwanadamu mwingine hawezi kutambua, ila Yesu yeye anajua. Hapa ni kweli nimesalimiwa, shikamo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wokovu wangu leo uko wapi? Maadui zangu leo wanazama, hawawezi wakanifuatilia tena. Yesu anawazamisha wote, kuna ria wa alafu wanakufa bila wanajiona, wanakufa wanajielewa, wanakufa wanasema tunakufa kweli, tunaenda, lakini hawakujua ya kwamba wale wanaowafuatilia, wale wanaowanyemelea, wale si watu wa kawaida, wale wameshakombolewa, wale bahari bahari wao wenyewe. Maana Yesu wetu ni bahari, Yesu wetu ni moto, Yesu wetu hatabiriki. Bwana Yesu asifiwe. Ninaposema ni moto, nikiangalia na Musa aliongea kwenye kijiti kinawaka moto, lakini sauti inatoka. Fikiria mwenyewe, moto unawaka, sauti inatoka. Yeye akisema mimi leo nakuwa radi, leo anakuwa radi, maana anageuka geuka, hajawahi kuwa na sura moja. Bwana Yesu asifiwe. Hajawahi kuwa na sura. Na wewe badilika, badilika, ili ubadilike na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe na sura moja ile ile ya kuonyesha udhaifu. Leo naonyesha udhaifu, kesho naonyesha udhaifu. We mtu gani we kila siku naonyesha udhaifu? Siku zingine onyesha ujasiri, siku zingine sema nina Yesu. Leo unapita tu, leo siogopi, leo naenda kuuza, alafu ukisema nauza unauza kweli, kwa sababu umesema leo naenda kuuza, alafu kwa uhakika. Ukisema kwa ulegelege hutauza. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakuaga bize muda mwingine. Muda mwingine naweza nikatoka nyumbani mpaka saa 4 saa 5. Naenda kazini. Alafu naongea peke yangu, nasema hela ya kwangu hata kama ijaja leo itakuja kesho. Hiyo imeandikwa ni ya kwangu tu, haiwezi kaenda kwa mwingine. Kwa hiyo hata sasa tuamini kabisa kwenye kazi zetu yupo ambaye atasimama atakayeuza. Sisi hatutauza. Sura zetu hizi haziwezi kuuza. Usije ukasema nina kasura kazuri kazuri, nikikaboresha boresha, nikikatengeneza vizuri, labda ndio kazi yangu itaenda. Ninakwambia hiyo hapana. Yupo ambaye anauza, yupo aliyekaa ndani yako ndiye anayeuza, ndiye anayeita wateja, wateja ndio hapa. Hapa ndipo pana kazi yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaposema pana kazi yake, anajua kuna kitu kitachotwa kitaenda kwa Bwana, na ndio maana anasema njoo hapa mlioko mbali, mje hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Hawezi akakufanyia hivyo kama humheshimu, na hawezi akakupigania Kama wewe hutaki kupiganiwa, unajua ukipenda kupiganiwa utapiganiwa, ukipenda kuto kupiganiwa hautapiganiwa. Lakini sisi naomba sana sana tupende kupiganiwa, tuseme sisi tunyamaza. Adui zangu wanaponifuatilia, adui zangu wanaposema sema maneno mabaya, unajua muda mwingine mpaka watakusema kwamba wewe una majini. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima wakuseme ili Yesu wako atukuzwe ndani yako. Usije ukakubali na maneno yao kwamba wananisema bora niahirishe. Wakisema nacho cha kuvutia wataki, sema kipo tena ni kikubwa, hicho kinavuta kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tunaye anayetupigania sisi, tumeuona wokovu, kwa hiyo hatuwezi tukatetereka. Unajua wana wa Israeli walikuwa na mashaka, walifanyiwa mambo mengi sana, walipolalamika njaa walilishwa, lakini shetani alikuwa bado amekaza mioyo. Shetani alikuwa kuna kitu anavutia nyuma. Hata sisi tumeokoka, shetani lazima atuvutie nyuma. Anapokuvuta shati na kupeleka nyuma, wewe mvutie mbele, sema sogea huku, huwezi nikarudi nyuma mimi, ila wewe njoo huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima atakuachia tu, akiona una nguvu za kumzidi hawezi akaendelea kukuvuta. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye anapoangalia, anaangalia hapa, nikivuta patavutika, hapa nikisema niachie, au unafikiri shetani anafuatilia yoyote yoyote? Hawezi. Anaangalia na yeye kwamba huyu nikimfuatilia, nikifanikiwa huyu, anakupigia na mahesabu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani akikaa anatulia kwanza, anaanza na mahesabu. Hivi yule nikiingia gia hii na hii na hii anaweza kanikataa. Akiona hii inagoma yeye mwenyewe anatafuta gia nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba anakuja ghafla ghafla, hamuna. Hamuna. Anakuja na gia alizipanga toka majuzi. Yaani toka siku ambayo wewe hujafikiria yeye alikuwa amepanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima sisi tunyamaze, Bwana pigana na adui zetu. Lazima sisi tunyamaze, Bwana pigana na watesi wetu. Lazima sisi tunyamaze, Yesu apigane mwenyewe. Lazima atakupigania kila wakati na kila saa, kwa sababu umeshuka magotini pake, kwa sababu umepiga magoti, Yesu niko mbele zako, mimi nataka nikae ndani yako. Naye akasema, mwanangu kaa ndani yangu. Tuone atakayempenda Yesu, tuone atakayepenya ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hakuna ambaye anaweza akasema ninaweza kupenya kwa Yesu. Hakuna awezaye kupenya mbele za Yesu. Maana ukikaa ndani ya Yesu, Yesu ni moto. Nimesema anabadilika, si ndio? Leo anakuwa moto, kesho anakuwa bahari, kesho kutwa anakuwa radi. Yaani yeye ni Mungu, yani ambaye hatabiriki. Ukimwangalia tena muda mwingine anaweza kaja kama simba. Bwana Yesu asifiwe. Ni simba likiunguruma ujue kwamba linatisha. Simba kiunguruma kule nanili Kilimanjaro, tutajua yuko hapa kwa nanili hapa, kumbe yuko Kilimanjaro. Yesu ndivyo alivyo, akiunguruma ndani ya moyo wako, wachawi wote wanaanza kutetemeka, wanajua yule ambaye amekuja hapa, huyu anayeunguruma hapa ni mtu mwingine tofauti. Hata wakiwa mbali wanakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami nataka sasa wakimbie hawa maadui zetu, wakakimbia wakajua wana Yesu, wakajua yupo simba wa Yuda mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Watu tunaye simba. Alafu huyu simba hata asubuhi wamemsemaje? Wamesema ni mdogo sana. Ukiangalia matwiga marefu hayawahi tisha sauti yake. Wanyama wengine wote wakianza kunguruma huwezi ukaogopa wala kutishika, si ndio? Lakini huyu wanayemwita simba hata kadogo utakakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kwa Yesu hayupo mdogo, hayupo mkubwa. Kwa Yesu tuko level moja. Kwa Yesu tuko wote tuko sawa kwa sawa. Hata katoto haka kakiwa na Yesu ndani yake tunakuwa sawa. Na mimi nisiseme mimi mkubwa huyu ni mdogo, hapana. Kwa Yesu wote ni level moja. Kwa Yesu wote ni level moja. Hatuna mdogo kwa Yesu wala mzee, sisi wote ni level moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wote ni level moja, tujue ya kwamba tuko ndani yake na yeye yuko ndani yetu. Wakati tunapotembea unasema natembea ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitembea ndani ya Yesu, ndugu yangu, kuna raha.
Amina.
Kuna maisha utakayoyaona kwamba huyu niliye ndani yake ni mtu wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana nimesema wana wa Israeli hawakujua wanapotolewa kule, wao walijua wametolewa wao kama wao, walijua wametoka kama yani ni Musa tu, ni Musa. Kwanza walijua ni Musa tu, si ndio wapendwa? Hawakujua kwamba Musa ana agano gani na Mungu, ameongea kitu gani na Mungu ili awatoe kule, na ndio maana walikuwa wananung'unika. Lakini Musa akasema msiogope, ninyi nyamazeni tu, mtauona mkono wa Bwana mahali hapa. Nataka na sisi tuuone mkono wa Bwana jinsi utakavyotenda kwetu. Nataka tuuone mkono wa Bwana jinsi tutakavyobarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tujue kuziteka baraka za Bwana, tujue hawa watu walifanikiwa sana. Kuvuka ng'ambo nyingine ni jambo la ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa ng'ambo hii unakuta tayari umeshavuka, alafu adui yako unamuona kabisa anapozama. Jiangalie mwenyewe moyo wako utasemaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima moyo wako utakuwa kumbe nimekuwa mkubwa zaidi, kumbe yani najitambua. Lazima ujitambue kwenye moyo wako kwamba mimi ni mtu wa tofauti kidogo, sio kama wale ambao wako nyuma yangu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nasemaga hivi, mtu akisema wewe mtoto, anasema ni mtoto unavyoniona, lakini kwa Yesu mimi ni mkubwa sana. Na ndio maana mimi nilisema hivi, nikitazama wasomi waliosoma kisomo cha juu sana, alafu nikitazama mimi naona nimesoma darasa sijui la mwisho lile ambalo halisemeki sasa hivi, ninataka na kufuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini nikiangalia kwa mambo niliyo nayo, nasema mimi ni msomi kuliko wasomi. Mimi nimesoma elimu ya juu, wamesoma elimu ya duniani. Kwa hiyo hapa ninapingana mwenye elimu ya duniani na mwenye elimu ya juu. Akiwa na elimu ya duniani anajua ya kwamba wakija wachawi wataniua. Mimi nasema wakija wachawi nawaua. Anasema wakija hawa watanifanya nini? Nasema Yesu atasimama juu yangu. Mimi waliofanya hivyo mtakufa tu. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua watakufa tu. Elimu yake haimsaidii na Yesu. Maana yeye anajivunia, si anajivunia elimu yake. Sasa mimi najivunia elimu inayodumu. Bwana Yesu asifiwe. Haijawahi. Ninaposema haijawahi, umewahi jiuliza kwamba Yesu alisoma madarasa mangapi? Mimi hata kusoma sijawahi ona paliposema Yesu alisoma mpaka form 4. Sijawahi paona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila nikisoma vitabu vinakuta vinasema rabi. Wamekuwa rabi vipi? Wakati sijawahi ona alipoingia darasa la kwanza, kumbe yeye alikuwa na elimu yake ilipita tu. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi tuwe na elimu yetu ambayo mwanadamu mwingine hawezi kuitambua, wakuu wa giza hawawezi kuijua, wakuta sisi tuna elimu ya juu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema mwalimu huyu unayemwita mwalimu amesoma ngapi? Huko wanawaita walimu wengine wamesha huko, wengine wamesha six. Sasa huyu six mbona hatujaiona? Hata fafa hatujaiona. Bwana Yesu asifiwe. Ujue tuliookoka tuna thamani sana. Tusome tusisome, bado tuna thamani. Tuende kwenye vyuo. Yaani ni cheo tu cha kwamba mtu huyu amesoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni cheo cha duniani, sio kwamba cha kulingia. Mimi ninalinga kwa sababu najiamini. Yesu mwenyewe anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mwingine anaweza akasema kwa nini anasema naringa? Mimi ninaringa kwa sababu amenipenda. Maana wewe utasema nakupenda, kumbe ni nafiki. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nasema nakupenda, unafika hapo na ninyonga
Kabisa.
Kila siku ameshinda mlango. Bado unaniambia unanipenda? Bado unanipenda unayeshinda kila siku. Unanisema tena nashinda mwako. Ni upendo gani huo mpendwa? We, mimi nashangaaga. Umesema nakupenda. Nimekuja kweli mwenzako nimelalamika. Mwenzangu naomba nisaidie. Umenisaidia elfu